اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن وصية الرسول صلى الله عليه وسلم، وصية جامعة وصاها لأحد أصحابه معاذ بن جبل حينما قال النبي صلى الله عليه وسلم كما روي عن أبي ذر ومعاذ بن جبل رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. هذه الوصية إن شاء الله ندور فيها عن تأملات في هذه الوصية ما فضائل تقوى الله تبارك وتعالى، وما أهمية الإحسان بعد الإساءة، وأهمية حسن الخلق في التعامل مع الآخرين، كما نتأمل في آية قرآنية جامعة لحسن الخلق وتفسيرها. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo insha Allah ni wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wasia ni kitu muhimu katika maisha. Wanadamu wote wanalinda wasia na kuuthamini, kwa sababu ile will inakuwa ndiyo yenye malengo ya mtu katika maisha yake. Sasa wasia aliyoutoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama tunavyojua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa na jawami' kalim, maneno mafupi lakini yenye maana pana. Haya ni katika mambo aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao mambo haya baadhi ya manabii waliomba. Nabii Allah Musa alimuomba Mola wake, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema utitu jawami alkalim, nimepewa, ni kama hiba, zawadi kampatia Allah tabaraka wa taala, kuwa ana maneno mafupi lakini maana yake kubwa sana. Na leo tukiuangalia wasia huu ndio umebeba ya maisha ya Muislamu mzuri ulimwenguni. Hii hadithi hii fupi ndiyo inakufanya ukiifuata hadithi hii moja, basi maisha yako ni maisha ya kutamaniwa na kila mwanadamu mwenye akili, kwa sababu utakuta imekusanya utendaji wako wote katika dunia hii. Wasia huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza asema ittaqillaha haithuma kunt, muogope Allah popote pale ulipo, muogope Allah popote pale utakuwa. Kwa maana hii ni kwamba maisha yako yote mlengwa ni Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Unapokuwa unahakikisha kila unachokifanya, Allahu radhiya bi, Allah ameridhika na mimi. Sasa ukiishi na mfumo huu, bila shaka utakuwa utendaji wako ni mzuri. Behave, namna utakavyokuwa una behave katika maisha yako, huwezi kubehave vibaya, kwa sababu kila unachofanya unajiuliza, hili nikifanya nitamfurahisha mpenzi wangu Allah. Kwa sababu kila mtu huwa anapenda kumridhisha mpenzi wake, na Allah asema walladhina amanu ashaddu hubban lillah, waumini mpenzi wao zaidi ni Allah. Haiwezekani wewe kusema la ilaha illa Allah alafu unakuwa unambughudhu, unampiga vita Allah, unamwasi Allah. Ibn Kathir rahimahullah asema ta'sil ilaha wa anta tudhhiru hubba inna hadha la umri fil qiyasi badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Lazima kama unampenda Allah umtii, kwa sababu mpenzi wakati wote anamfurahisha na kumridhisha yule anayempenda. Sasa waumini ashaddu hubban lillah, mapenzi yao zaidi kwa Allah. Kwa hivyo kila anavyoishi anajiuliza, nikifanya nini nitamfurahisha Allah. Ittaqillaha haithuma kunt aina ma kunt, popote utakuwa mweke Allah mbele yako. Isije nafasi ukajiona uko peke yako, la, wewe uko na Allah tabaraka wa taala popote pale ulipo, ukijua kwamba Allah anakujua wewe, anakuona, anakusikia. Muttali'un ala sirrika wa ala niyatik, yote unayoyafanya anayaona Allah, yasiri na dhahiri kwa Allah yako peupe kabisa. Asema Allah katika Suratu Taha aya ya saba, ya sabini, ya aya ya saba, ya'lamu sirra wa akhfa, Allah anajua siri na iliyofichika kuliko siri. Mara nyingine tusipokuwa na tauhidi hii ya muraqabatullah, ndiyo pale unafanya vitu vya kipumbavu. Nilipokuwa naandaa khutba hii, nimesoma kisa cha kijana mmoja amekaa kwa rumu yake na simu, anaangalia picha mbaya, anaangalia movie sijui nini, vitu vichafu. Sasa yule kijana mlango uko wazi, amesahau kufunga, lakini anaangalia kwa uoga asitokezee mtu. Mara akasikia kama nyayo za tembea, akainuka mbio kwenda kufunga mlango. Juu yake kuna dirisha, likamgonga mpaka akazimia. Ile sauti ya uchungu wa ile dirisha kugonga kichwa, wakatoka wazazi wake mbio, wakija wakakutana na paka yuwakimbia, wakiingia huyu na nini, wakamsaidia first aid. Alipopata fahamu aulizwa, lakini wazazi wakaiona ile simu yake na uchafu ambao anatazama. Wazazi wakamwambia kulitokea nini? Akasema nilisikia kama miguu yenu mnakuja. Wakamwambia umejiua na aliyekumaliza ni paka. Amejiumiza kwa ajili yuwamkimbia paka asimuone, lakini hajui kwamba angekuwa na tauhidi ya kujua kwamba anna Allaha in ya'lamu sirra wa akhfa, huyu hangefanya upuzi huu. Mwanadamu mpaka kukuona ukaona ni shari, basi kumbuka lile la shari likionekana na Allah ni hatari katika maisha yako. Haya ndiyo maisha ya kututengeneza. Maovu yote yanayofanyika, watu wamekosa amri, ittaqillaha haithuma kunt, muogope Allah popote ulipo, kuwa na imani na Mola wako.
Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema maana ittaqullaha haqqa tuqati, alisema an yutaa fala yu'sa, an yutaa fala yu'sa. Kumwogopa Allah ni kule kumtii pekee bila kumwasi, lakini pia wayudhkara fala yunsa, na wakati wote umkumbuke Allah usimsahau. Wayushkara fala yunsa, na fala yukfar, na wakati wote umshukuru Allah tabaraka wa taala. Salatul fajr, baada salati alfajr imetoa kalima nikasema, mtu anapokusaidia labda 500, 500 bob akakupatia, utamkumbuka maisha. Wallahi huyu siku moja alinisaidia bwana, huyu siku moja, huyu mtu mzuri, na kumshukuru. Lakini yule alokupa macho ya kuiona ile 500 humshukuru. Lau si hili jicho ungejua kuna 5 6, ungejua, huoni. Lakini Allah ametupa neema nyingi sana, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Neema za Allah ni nyingi, haziwezi kuhesabika, lakini tunaacha kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo imani hii ukiwa nayo, maisha yako yakienda na system ya ittaqillaha haithu ma kunt, muogope Allah popote unapokuwa, kwa sababu yeye anakujua. Innahu ya'lamu aljahra min alqawli wa ya'lamu ma taktumun. Allah tabaraka wa taala ya'lamu aljahra min alqawl, anajua yale maneno yenu mnaongea kwa sauti, lakini pia sio tu yale ya sauti, wa ya'lamu ma taktumun, na hata yale mmeficha katika mioyo yenu Allah anakujua. Wacha kuwa mtu unayejidanganya, wacha kujidanganya katika maisha, usijidanganye. Wewe unachofanya Allah anakujua. Kwa hivyo fanya chenye kumridhisha Allah. Na kuna siri kubwa katika maisha haya, kwa kuwa wewe ukiwa na imani hii kwamba Allah ananijua, Allah yuaniona, Allah yuasikia, basi wakati wote utajaribu kubehave vizuri. Luqman katika wasia wake alimwambia mwanawe, ya bunayya innaha intakum mithqala habba fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Mtoto wangu wewe kipenzi, hili lataka liwe wazi katika maisha yako. Usifanye dhambi kuwa uko peke yako, hapana. Innaha intaku mithqala habba, utakapoiona dhambi ndogo mfano tembe ya mchanga chini yake, fatakun fi sakharatin, ukaona ni nafasi hii haionekani, ukaifanya ndani ya jabali, ukaingia kwenye mapango, au fi samawat, au ukaingia katikati ya mbingu, au fil ardhi, chini ya ardhi, hujaficha kitu, ya atibiha Allah, Allah ataileta. Kuna siku yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir. Waislamu tuna neema kwamba sisi tuna muongozo wa kuishi vizuri, na muongozo wenyewe ni kule kujijua mimi niko pamoja na Allah, wa huwa ma'akum ainama kuntum, popote ili ulipo, ilmu Allahi muhitun bik, Allah anakujua. Kwa hivyo huna nafasi kusema hii dhambi hii nitaificha nayo, dhulma hii nitaifanya sionekani, khiana hii la, hakuna. Ittaqillaha haithuma kunt. Matatizo mengi, uharibifu ulioko duniani, dhulma ndogo ndogo. Leo mume na mke wanadhulumiana, baba anadhulumu watoto wake, anaishi na maisha ambayo sio. Allah tabaraka wa taala Anakupa riziki ya usimamizi wa familia yako, lakini riziki ile unaigawanya 3/3, mbili unafanyia haramu, third moja ndio unaipeleka nyumbani. Nyumbani wanakula vyakula vya chini sana, wanatamani kula vizuri, na wewe huku unatumia kwa ajili ya madawa ya kulevya. Unakula, mtoto wako unampa shilingi 50 siku mzima anaenda nao shule, 50 bob. Wewe unavuta sigara 200 kwa siku, 200. Hii ni dhulma, hii ni dhulma. Wailun lilmutaffifin, wanasema tatfif ni kumdhulumu mtu kwa njia mwenyewe hawezi kushtuka, yani ni ile dhulma ndogo. Ndio wanavyoni Ibn Uthaymeen asema moja katika dhulma hii si ile ya kupima tu, inapatikana sana katika familia. Wazazi wanawadhulumu watoto wao, wanadhulumu wake zao bila ya kujua, maanake ni kitu kidogo. Ukaulizwa kwamba ile 200, 200 umevuta sigara pakti mzima, sigara ina faida gani kama haina hasara katika maisha yako? Unakula manyasi, unapata faida gani? Na hali kungekuwa kuna jambo la kufanya zuri kwa mtoto wako, angesoma madrasa mzuri, walimu wangekuwa na mishahara mizuri, lakini hela hizi zote tunazipoteza kwenye upuzi. Tunapoambiwa ittaqillaha, sio kusali peke yake. Kuna haki mbili, huququllah wa huquqi ibadillah. Kuna haki za Allah, kuna haki za viumbe vya Allah, wote wana haki kwako. Na subhanallah, unapokutana na Allah umemkosea, inna Allaha ghafurur rahim, anaweza kukusamehe kwa sababu ni mwingi wa kusamehe. Lakini ukimkosea mwanadamu mwenzako, hapo kuna kazi, kwa sababu siku ya Kiyama itabidi umlipe. Na je, wakiwa wengi unakuwa muflis. Atadruna manil muflis? Unamjua muflis ni nani? Masahaba alisema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, ni mtu ambaye hana asset, hana mali, hana hela. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, almuflisu man yati yawma alqiyamati bisalati wa zakati wa saumihi wa hajjihi wa yati qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha. Muflis si mtu ambaye hana hela, ni mtu siku ya Kiyama amekuja ibada zake mzuri, kaenda haji, anafunga saumu ya fardhi na sunna, anatoa zaka, lakini alidhulumu wanadamu, kamtusi huyu, kampiga yule, kaiba mali ya yule, kamuandamaini yule, vitu vidogo vidogo hivi. Siku ya Kiyama kila aliyekosewa anakuja kuchukua hasanati. Wakachukua za sala zikaisha, saumu zimeisha, bado kila mmoja analalamika. Zikimalizika, na kuna watu wasema huyu pia alinidhulumu, alifanya dhulma kwangu. Huna kitu. Anaambiwa yule mtu, una dhambi? Ndio. Haya, bwaga kwa huyu. Thumma yutrahu fi nar. Hii ndiyo hatari ya maisha. Sasa huwezi kuepuka hili la kumes katika maisha ila uibebe hadithi hii, ubebe wasia huu, ittaqillaha haithuma kunt, muogope Allah popote pale utakuwa, kwa sababu Allah yuwakuona. Watawakkal ala al-azizi ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Huyu ndiye wa kumwogopa, na si kuogopa kiuadui, ni kuogopa kuvunja uhusiano katika maisha yako. Lazima ujue Kwamba Allah tabaraka wa taala kama anavyosema kwenye Suratu Nur aya 29, ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, anajua yote mnayoyafanya dhahiri na mnayoyaficha. Hakuna la yakhfa alayhi shay, hakuna kitu kinafichika kwa Allah. Wallahi, Muislamu ukiibeba risala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukaishi, Allah ndiye mlinzi wako, muraqibuk, wewe utaishi salama katika dunia hii. Hutoweza kupata misiba hii mikubwa walokuwa wakiipata wengi, kwa sababu umejielewa wewe unaishi na nani. Maisha haya ya duniani yanalazimika kwa kila Muislamu ayatambue, ni maisha yanayotakikana ukweli. Hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum, hakuna kitu kingine kitakusaidia siku ya Kiyama ila ukweli wako, na ukweli ni wa maisha yako yote. Ittaqillaha haithuma kunt. Abu Sulaiman rahimahullah alikuwa na maneno mazuri aliyoyasema, alisema al-khasir man abda linnasi min saliha amalihi wa baraza alqabiha, yule mtu ambaye alopata hasara kubwa ni yule mtu mbele za watu anaonyesha uzuri wake, lakini wabaraza alqabiha, lakini anamuonyesha, anadhihirisha ubaya wake kwa nani? Ila man huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Utakapoishi maisha ya kinafiki, wewe kwa watu unaonekana mzuri, uko kwenye swala, kila mmoja anatamani khushuu yako, lakini ukiingia sokoni kule unachapa chapa watu, unaibia watu, unadanganya watu. Msikitini watu wasema masha Allah, lakini ukitokezea sokoni wanasema maadha Allah. Sasa maisha haya ya kujifanya mbele za watu ni mzuri, lakini chini chini huku wewe ndiye mwenye hasara, kwa sababu afadhali ungeonyesha ubaya wako kwa watu ukaonyesha uzuri kwa Mola wa Allah, muumba wa watu Allah. Lakini mbele za watu unajifanya mzuri, ukiwa na Allah unajionyesha kwamba wewe ni mbaya, bila ya kujali kwamba Allah yuaniona. Huyo ndiye mtu mwenye hasara zaidi katika ulimwengu. Na ndipo aliposema Imamu Ahmad katika mashairi aliyoyapenda ulimwenguni, kana yatamathalu abyatan idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqib. Wakati ukipata time uko peke yako, usianze kufikiria kufanya vibaya kwa kusema hakuna anayeniona, lakini sema watu hawanioni, lakini nina mlinzi Allah tabaraka wa taala yuaniona. Wala tahsabanna Allaha yaghfalu sa'atan wala anna ma yakhfa alayhi yaghibu, wala usidhanie Allah kuna muda ataghafilika na wewe, kuna time nukta moja Allah atakuwa hajui unachokifanya. Kile unachokificha kwa Allah kiko wazi, kinatambulika. Ittaqillaha haithuma kunt. Ukiishi na hii utaishi vizuri na familia yako, utaishi vizuri na watoto wako, utaishi vizuri na jirani zako, utaishi vizuri na kila unayekaribiana naye, utaishi vizuri na Allah tabaraka wa taala. Sehemu ya pili ya wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kukutengeneza uishi vizuri, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Kama mwanadamu kiasi utajitahidi, kuna siku utateleza, kuna siku utakosea, ni mwanadamu. Sumia al-insan binisyani, kuna wakati unajisahau ukafanya ambavyo sivyo. Unapojiona kwamba umefanya kosa, wacha kiburi, rudi, Kama umekosea katika amri za Allah, fanya toba. Kama umemkosea mwanadamu, muombe msamaha, mwambie pole ndugu yangu, nimekukosea. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, lile baya ulilolifanya fuatiliza kufanya jema ili lile jema lifute baya. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, mazuri yanayofanyika hufuta yale mabaya yaliyotangulia. Usiwe na kiburi, kwa sababu huna uwezo wa kibri wewe, huna nguvu ya kufanya kibri. Kibri ni sifa ya Allah tabaraka wa taala. Bali hatari ya kiburi ni pale utakapokuwa siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala hakupi nafasi kabisa ya kuingia janna. La yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin minal kibr. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haingii janna yule ambaye katika maisha yake, moyo wake amebeba tembe ndogo chini ya tembe moja ya mchanga ya kiburi. Ikiwepo kwenye moyo wako huingii janna. Na kiburi ni nini? Sahaba mmoja alishtuka akasimama mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, araaita ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbahu hasana wa na'lahu hasana, waonaje kuna mtu apenda kuvaa nguo mzuri, kuvaa smart, apenda kuvaa viatu vizuri, je, hii kiburi? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, alkibru batrul haqi wa ghamdhun nas. Kiburi kimebebwa na vitu viwili: kuikataa haki. Umesikia adhan ukaacha kufika kwenda kumsujudia Arrahman, hiyo ni kiburi. Kukataa amri za Allah tabaraka wa taala, kuikataa dini kwa hali zake zote ni kiburi. Lakini pia ni katika sampuli ya kiburi, ghamdun nas, kudharau wengine. La yaskhar qaumun min qaum. Dini yetu haitaki mtu amdhalilishe, amwandareti mwingine, amwandamaini mwingine. Dini hii kullukum sawasiyan ka asnamil misht, nyote mko sawa kama meno ya shenuo kichana. Sasa hii ndiyo alama ya kiburi na hatari ya kiburi katika dunia kabla ya adhabu. Kiasi utakavyokuwa na kiburi ndivyo watu watakavyokupuza wewe, utakosa thamani. Mwanachuoni mmoja asema mtu mwenye kiburi ni kama mtu apande juu juu sana, tuseme uko kwenye ndege kule au ghorofa ya 50, ukiangalia watu walio chini unawaona wadogo sana. Hii ndio kiburi. Lakini kumbuka na wale wa chini na wao wakikuangalia wewe wanakuona kijidogo. Sasa kiburi haikusaidii. Kiasi unavyodharau mtu ndivyo mtu atakudharau wewe, na wewe ndio utapata tabu, kwa sababu aliye juu kuangalia chini ni rahisi, hawa walio chini si rahisi kuangalia juu, utaachwa peke yako. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafundisha namna ya kuishi. Kwanza jitambue kwamba nina Allah, inna ma'iya rabbi sayahdin. Lakini la pili, uwe tayari pale unapomesi kwa lolote, unarudi tena, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Unarekebisha tena, unafanya mazuri kuliko ulivyokuwa mwanzo. Na katika amali tuambiwa, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Lakini la mwisho katika mambo haya aliyohusia Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta ni kwamba wewe utakapokuwa na tabia hii ndio utakuwa ni mcha Mungu. Watu wengi hudhania kuwa taqi, mtu kuwa mcha Mungu minal muttaqin, ni kwamba hafanyi dhambi. La, hapana. Unakuwa taqi kwa kufanya dhambi. Kivipi?
Pale utakapofanya dhambi ukaitambua kwamba hii ni dhambi nimefanya, ukaleta toba, basi wewe ndiye mcha Mungu. Allah katika Qur'ani aeleza sifa za muttaqin akisema katika suratu Ali Imran aya 300, aya 133 mpaka 136, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, kimbilieni pepo janna, msamaha wa Allah na janna ambao upana wake ni upana wa mbingu na ardhi. Hii janna imeandaliwa watu gani wataingia? Uiddat lilmuttaqin, wale wacha Mungu wanaomwogopa Allah. Ni kina nani wanaomwogopa Allah? Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wanatoa mali yao kuwasaidia wanyonge. Utakuta hii ucha Mungu alama yake ya kwanza ni kuishi na muamala mzuri, kubihevu vizuri katika ulimwengu, kule kuwa utawasaidia walio wanyonge kwa siri na dhahiri. Walkadhimina alghaidh, na wenye kuzima hasira zao. Anakasirishwa na pale pale anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hasira inapotea. Walafina anin nas, na wenye kusamehe watu. Zote hizi ni behavior, haijakuja swala wala saumu katika uchamungu hapa, zimeanza na tabia njema, ni sehemu ya uchamungu. Wallahu yuhibbu almuhsinin, na Allah tabaraka wa taala anawapenda wale wenye kufanya wema. Sifa ya pili akaitaja gani Allah? Kwanza ni muamala mzuri, tabia njema na viumbe. Sifa ya pili ni muamala mzuri wewe na Allah, ibada. Walladhina idha faalu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, wacha Mungu ni wale wakifanya baya lolote, uchafu wowote, au wakajidhulumu nafsi zao kwa kuchelewa kuzitekeleza amri za Allah, dhakarullah, wanamkumbuka Allah. Mimi nafanya nini? Nitamwambia nini Allah leo? Sijaswali swala ya subhi, itakuwaje mimi nikikutana? Akamkumbuka Allah, fastaghfaru lidhunubihim. Baada ya kumkumbuka Allah akaleta toba, akaleta istighfari kwa dhambi alizozifanya. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hakuna mwingine mwenye kusamehe dhambi isipokuwa ni Allah tabarak wa taala. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, haendelei na makosa alokuwa akiyafanya. Akishajua kwamba nimekosea, pale pale ana stop, analeta istighfar, yaktaliu min adh-dhanb wa yandam ala ma fat wa ya'zum ala an la yaud. Anajiondosha kwenye kosa, anajuta kwa nini nimefanya kosa, anaazimia kutoregelea tena. Huyu ameshatubia, anarudi. Ni sifa ya wacha Mungu kule kutubia baada ya kufanya kosa. Ina maana sote ni wakoseaji, lakini wazuri ni wale wenye kutubu. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Allah tabarak wa taala sema tubieni kwa Allah nyote waumini ili mupate kufaulu. Sifa ya tatu au sehemu ya tatu ya wasia wa Mtume, ukitaka kuishi vizuri, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, tangamana na watu, ingiliana na watu, ishi na watu kwa tabia njema, kwa sababu tabia ndiyo kitu pekee chako wewe. Kuna watu hujisifu na kujipraudi kwa kabila, lakini kabila sio yako wewe. Umeikuta kabila. Nani alioandika barua mimi nizaliwe kabila fulani? Hakuna. Kwa hivyo kabila sio yako wewe, umejikuta tu hapo ndani. Watu wanajivuna kwa mali. Nani alizaliwa na mali? Hakuna. Allah ndiye amekuletea, lakini wewe hukuzaliwa na mali yako. Wengine wanajivuna kwa vyeo, hukuzaliwa na cheo chochote, mtu wa kawaida tu, umezaliwa na kilio wewe.
Lakini kitu chako cha kujivunia nacho ni tabia yako, kwa sababu tabia ni chaguo lako. Uishi vizuri uwe mzuri, uishi vibaya uwe mbaya. Jitahidi kuwa na tabia njema. Na wallahi mwanadamu haitobaki thamani yake katika ulimwengu ikipotea tabia yake. Mmoja katika wavumbuzi wa hisabati Khwarizm aliulizwa, mwanadamu anakuwa mzuri akapendeza kwa jambo gani? Akasema kwanza ni tabia njema. Akiwa na tabia njema anakuwa na 1%. Lakini pili ni labda sura zake, mali yake inampa 0, inakuwa 10%. Lakini pia huweza akapendwa kwa cheo chake, kabila lake tukufu, ikawa 100%. Asema lakini ikiondoka tabia ile 1% ikiondoka inabakia 00%. Ina maana ukikosa tabia umekosa kila kitu. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa bora alopewa na Mola wake, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Na Allah atuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين، وانصر المجاهدين في كل مكان، واحفظ المسافرين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين أجمعين، وارحم موتانا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.